Okay, mtazamaji wangu wa NEATTV, bado tupo hapa Majengo, wanaita Majengo KINZUDI Majengo, ambapo ndipo tukio hili limetokea la kijana Wile kujinyonga, lakini chanzo cha kujinyonga mpaka sasa hivi kwake hakijajulikana.
Ni KINZUDI Majengo.
Kama ulivyosikia mama amekwambia hajaacha chochote, hajaacha ujumbe wowote, na lakini wanashangaa amejinyonga.
Ni kweli.
Lakini kwa taarifa zinazoendelea ni kwamba amefanya tukio pia.
Ndio akaamua kujinyonga.
Okay. Labda wewe kama jirani, habari yako?
Salama tu.
Mzima kabisa.
Mzima wa afya.
Poleni pia.
Asante sana.
Okay, labda pengine wewe kwa jinsi ulivyokaa hapa, labda pengine kuna nini unachokifahamu kupitia familia hii?
Ya, okay, familia hii kwa ujumla ugomvi wa familia haupo, ila cha kushangaza tumeamka leo asubuhi kwenye majira ya saa 3 nasikia taarifa kuwa Wile amejinyonga. Ujio hapa sisi majirani tumekuja kwa ajili ya msiba wa nani, wa Wile. Kumbe Wile amefanya mauaji, baada ya kufanya mauaji ndio akakimbia akaingia chumbani kwake. Hapa ni kwa babu mjini wa babu yake na bibi yake, na wote wako hai, wapo hapa tuko nao. Basi Wile akajifungia chumbani kwake akaamua kujinyonga. Wile amejinyonga, tukawa tumekusanyika hapa kwa ajili ya msiba wa Wile. Baada ya muda tukapata taarifa kumbe mauaji yameanzia kwa mamake mdogo. Kenda kule kwa nia kumuua mamake mdogo. Basi katika harakati za kutaka kumuua mamake mdogo, ikawa kuna mdogo wake pale ambaye ni mtoto wa mamake mkubwa huyo. Ndio kuingilia kwa kutaka kusevu, kutaka kutokumua mamake. Ndio bahati mbaya au sema ni bahati mbaya kwa ujumla. Akamuua yule kijana ambaye ni mdogo wake sasa, mtoto wa mamake mkubwa. Na huyo mamake mkubwa tunavyoongea mpaka sasa hivi yuko Lugalo na yeye hali yake pia ni mbaya mno.
Okay, labda babu, tungependa kufahamu kwamba labda pengine kuna tatizo lolote labda kwa kijana wako ile labda pengine ilikuwa inaendelea kati ya wewe na familia na mama mdogo wake.
Huyu kijana mimi sielewi, lakini ninavyomwelewa mwanangu kidogo anajisahau. Kuvaa magwanda ya jeshi anajifanya kwamba yeye anajua
Yule ni mwanajeshi.
Mano mamake.
maanishi mamake.
Mama yake.
Sasa huyu bwana mdogo huyu mamake sio mwanajeshi, sio mwanajeshi. Lakini sasa yule mama, unajua ujana kujua power, anajua power kitu kama hicho. Unajua vijana hatupendi kujua mtu ajue power mwanamke. Sasa mimi naona kuna kitu kimoja, migongano fulani kwamba yeye anaiona kama anamnyanyasa nadhani.
Anamnyanyasa Wile alikuwa.
Nyanyasa na mamake huyo mkubwa.
Labda wewe kama babu, kwa kipindi chote ulichokuwa na Wile, pengine ushakuona Wile akiwa katika makundi mabaya mabaya, labda pengine labda katika ukasema maadili yake sio mazuri, katika maadili unamuonaje kama katika mimi?
Mimi sijamuona bwana. Wile ni kijana anajipenda kama vijana wengine. Hata katikati hapa alikuwa na babake Bashnet, akarudi. Kilichofanya nini? Bibi yake amempokea, akanambia nani, bwana mdogo amerudi. Nikamwambia mbona umepata habari kwamba ameozwa mke? Akasema haya mengine tuache kama alivyo. Nikamwambia jiunge huko kwenye kile chumba kile, kakae na watu wenzako. Tumempokea. Sasa nashangaa tena masuala mengine mimi sielewi tena mengine.
Okay. Labda mwenyekiti, labda pengine wewe tuanze moja kwa moja kwa kijana Wile. Labda katika huu mtaa Wile unamfahamu kama vipi?
Mimi Wile namfahamu, nilihamia hapa nikamkutana kama miaka 4 hivi, lakini mtoto ambaye kwa kweli mimi matukio yake sijayasikia. Ndio leo nimeenda kusikia tukio lake la kwanza. Asubuhi ilikuwa almost kwenye saa 1:30 hivi, bibi yake alikuja pale nyumbani kwangu. Sasa nilivyomwona anakuja nikamwona yuko kwangu. Akaja alipofika akaniuliza mzee yupo? Nikamwambia yupo, yuko huko nyuma. Akaniambia basi twende ukamwangalie Wile kajinyonga. Kwa kweli nilishiwa nguvu. Nikaanza nikizidi kuchoka huyu atachoka zaidi. Nikanyanyuka pale nikaongozana naye tukaja mpaka kwenye chumba cha tukio. Nilipofika pale nikathibitisha. Bahati nzuri nilikuwa na namba ya mkuu wa kituo cha Goba ambayo nilipata tena siku ya mwezi wa 8, kuna tukio la kujinyonga lilitokea hapa la binti mmoja la nyuma. Sasa ile namba nikawa sikuifuta. Nikampigia nikamweleza, kwa kweli akaniambia kwamba naomba nisubiri baada ya nusu saa nitakuwa nimeshafika. Na kweli ndani ya nusu saa akawa ameshafika.
Kawa nazidi kuongea na mama ambaye ni bibi yake Wile, namuuliza sababu ni nini, anasema mimi sababu sijui. Mligombana? Hapana, hatujagombana. Mimi jana tulikuwa wote hapa tumekaa, nikainuka kwenda kulala nikamwacha. Sasa aliyetambua kwamba amejinyonga ni kadogo kake kanaitwa Teresia. Ndiko naona kalienda chumbani kwa ajili ya kumuomba hela ya shule. Itakuwa ndio hivyo. Ndio kakaja kumtaarifu bibi yake. Sasa tungali hapo tunashangaa ana binti yake ambaye ni mwanajeshi. Anaitwa Grace. Tukawa tunampigia Grace namba na ni simu ili aweze kutupa mawasiliano sehemu ya kupeleka ule mwili, tupeleke Mwananyamala au tupeleke Lugalo. Akawa hapatikani. Tumejaribu kupiga akawa hapatikani. Tukaamua kwenda kwa mtu mwingine ambaye na yeye ni mwanajeshi, ni jirani yetu hapa, anaitwa Mbawara. Tukamtuma aende kule ofisini kwake kwa sababu wako eneo moja. Akasema nampigia simu yake hapokei. Nikamwambia nenda mpaka ofisini na sisi tunapiga hapokei. Akaenda mpaka ofisini, akaambiwa kwamba huyu mtu hata sisi tunamtafuta hajafika kazini. Akarudisha majibu kwamba bwana, nendeni kule nyumbani kwake mkamwangalie, hata huku kazini hajafika na anatafutwa na anapigiwa simu inapokea hivyo hivyo haipokelewi, inaita haipokelewi. Basi nikamwomba huyu mama ambaye ni bibi Wile, nikamwambia kwamba tupe kijana tumtume aende kule juu akaangalia, yawezekana akawa anaumwa. Na huyu kijana mwingine wa pili ambaye aliuawa Mudi, mbona hata Mudi leo mpaka saa hizi hajafika hapa? Namba ya Mudi tulikuwa tunapiga haipatikani. Basi yule mtoto kwa kweli hakuleta ubishi, alitoka hapa mpaka kule juu, kwenda kufika akakutana na kale katoto kadogo Kasabiti, ndio wakarudi naye. Anarudi anatuambia mimi siwezi kuongea, muulize huyo. Tunamuuliza yule mtoto, ndio analia, anasema Wile alimuua kakangu usiku, alimpiga na rungu akamkatakata na visu, na akaniambia kwamba mimi nikilia ataniua.